Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Dhidi ya Yanga.
Dhidi ya MC Alger.
Yanga imeimarika. Nairejea hii kauli Yanga kabla ya msimu huu kuanza 24-25, hakuna mtu alikuwa anawaza kuhusiana na group stage kwa Yanga. Yanga alijiingiza kwenye wale watu ambao ni hatari Afrika. Tunaona hata namba zake katika timu ambazo zina ball possess vizuri mpira. Na hapo hayuko Gamondi, hayuko Nabi. Just imagine. Yupo huyu tugusa nini? Lakini kwenye possession yuko pale Afrika namba 3. Umeelewa vizuri eh? So kwangu mimi MC Alger anapigwa kama ngoma.
Naomba urudie kauli Justin Kessy kwamba MC Alger hapa nyumbani Tanzania.
Wale MC Alger wale. Kwanza mimi nilikuwa nataka ile mechi kule ishe sare au suluhu.
Hii mechi hapa ina nguvu sana.
Hey.
Hiyo kama CR Belouizdad.
Ah! Yaani napendaga raha mie.
Licha ya Young Africans kushinda, uone mchezo ukiwa mgumu zaidi kwa Young Africans.
Kwa nani? MC Alger amzuie Yanga hapo? Sio yeye, tuachanganyike aombe na wachezaji wengine wa ile kundi lao. Babu, timu zetu hizi bora sana. Hizi timu zetu sasa hivi kwenye huko sijui kaskazini, sijui kusini, mashariki, magharibi. Hizi timu zetu zimeimarika sana. Yaani tunakosea afu una react kwa haraka hivi. Yaani Yanga ameoneshana ana ukomavu wa hali ya juu sana.
Alichokionyesha hivi sasa Young Africans.
Yaani kweli hata mimi I'm sure hata hao CAF. Angalia Simba imetetereka miaka mitatu ndani. Si ndio?
Sahihi.
Lakini kimataifa alikuwa robo finali yake ame maintain pale pale. Wewe unafikiri Afrika walioni hilo?
Naliona
Tunahitaji Yanga mpige inavyotakiwa. Sio tu kumpiga inavyotakiwa. Kwanza tuna cement zile nafasi zetu nne za kushiriki michuano ya kimataifa kwenye ngazi ya club. 2 klabu bingwa, 2 hatua ya kombe la shirikisho.
kombe la shirikisho sahihi.
Kwa kwanza wakasement hiyo kuingia hatua ya robo, sababu Simba yeye ameshajizatiti pale fresh. Kwa kama amejizatiti Simba, inabidi Yanga alifanye hilo, lakini sio tu hilo, walimwage soka. Tunahitaji kumuona Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, tuwaone kina Khalid Aucho akipeleka kulia, akipeleka kushoto, akifanya turn, akifanya tanua namna hii wings zake zile, alafu anakuita njoo. Ah, Magnifico, Ginger Maestro, Tari.
Khalid Aucho mechi mbili hizi za TP Mazembe, Justin Kessy ni kama ubora wake ulizidi kupanda.
Ngoja waone Waarabu Benjamin. Anaamnao.
Haja.
Eh bana we.
Hizo kama za kikachero, yani kwamba alikupa exclusive Justin Kessy.
Unajua kuna wachezaji kama wanne hivi wa malibero kabisa wa vibopa wa Yanga pale ndani. Kuna Pacome naye anajaribu kuboresha mkataba wake. Kuna Aucho anatakiwa aboreshewe mkataba wake. Maxi anatakiwa aboreshewe mkataba wake. Musonda, hawa watu unavyofikiria hiyo siku. Maxi tu nadhani anaweza akakosa mchezo. Wewe yule kama Musonda nadhani akipewa dakika 25 itakuwaje? Kwa ile energy yake ile. Wale Waarabu wale. Mtafute Jumapili, usisubiri Jumatatu.
Yani tumepewa ofa miongoni mwa ofa ambazo
Kwa sababu Jumapili mimi nitakuwa maeneo ya huko kote Meke ili nitazame kule maeneo fulani hivi mpira.
sawa. Ni Jumamosi, mechi itakuwa Jumamosi.
Jumamosi nitaenda Benjamin. Najua nitatoka watu watapata ya wote.
Sawa. Sahihi.
Exclusive nitafute Jumapili mapema kabla ya mechi ya Simba.
Miongoni mwa ofa ambayo tumeipata kwa Justin Kessy ni kabla Jumatatu tuwe tushazungumzia mambo. Justin, turudi nyuma kidogo tuamulike nchi Young Africans. Mchezo wa fainali la kombe la shirikisho walicheza hapa dhidi ya timu kutokea Algeria. Pengine ni USM Alger na USM Alger. Young Africans walipoteza hapa, lakini mechi ya pili Benjamin Mkapa alicheza na CR Belouizdad wakafanikiwa kushinda mabao 4 wakafuzu robo finali. Justin, Young Africans si mtu ambaye utamwekea moja kwa moja kwamba hapa nyumbani atashinda kwa kulingana na mchezo wa finali aliweza kupoteza hapa
Timu yoyote yenye uwezo haina nyumbani na ugenini. Simba amequalify wapi?
ugenini. Young Africans alipoteza dhidi
Mamelodi Sundowns kafanya comeback wapi?
ugenini dhidi ya
Yanga kamemfunga Al Hilal Omdurman ambaye amemfunga Benjamin wapi?
ugenini, lakini miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa zina
Club Africain kafungiwa wapi?
kwa Tunisia
Huyo huyo USM Alger alishinda Benjamin 2-1 ugenini.
kafungwa moja.
Anayejua hana ugenini wala
Kwamba watu wanaweza wasimwamini moja kwa moja Young Africans kulingana na hii historia ya kupoteza fainali hapa nyumbani. Fainali ambayo ilikuwa ni mechi muhimu sana.
MC Alger.
Alicheza dhidi ya
Yaani MC Alger na Aucho. Embo mpime Aucho tena, tafuta mzani mwingine bro. Yule ndo bingwa wa kutafsiri mifumo sahihi. Ndani ya miaka 3.5 amewatendea haki makocha wote, Nabi, Gamondi na sasa Ramovic. Na hao makocha wana mifumo mitatu tofauti, lakini anatafsiri vilivyo. Anahakikisha mabeki wanakuwa salama, anahakikisha eneo la kiungo wana dominate, anahakikisha mbele mpira unaletwa kwa wakati, eneo sahihi kwa watu sahihi. Tafsira, yani ule kazi yake ni kutafsiri. Translator. Mwite nani?
Translator.
Translator.
Justin, kama Young Africans atapoteza huu mchezo na USM MC Alger, tusiwadharau, huenda maana wanatafuta sare.
Mimi nawadharau.
MC Alger, Justin Kesi
Nawadharau kwa uwezo wa Yanga. Wakishindwa Yanga kutufurahisha Watanzania, basi watakuwa wametukosea. Lakini Yanga anapaswa kushinda. MC Alger na Al Hilal nani bora?
bora Al Hilal.
Kachukua alama 3 na yeye kachukua 3.
Lakini miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa zinaongelewa kama zina vishawishi sana vingi sana nje ya uwanja dhidi ya Al Hilal kule kwao, kwamba ni mechi ambayo ilikuwa imekaa mezani na kuongea zaidi. Hayo maneno yote yalionekana Justin Kesi.
Wewe ulikuwa unaona wale Al Hilal walivyokuwa wanacheza kule, uliona kuna mezani pale kwa ule moto walioonyesha Al Hilal.
Kwa
Al Hilal kule na Al Hilal hapa, ipi walicheza vizuri?
course kule nyumbani kwao.
Sasa yaani unajua hivi mpira mnautazama vipi? Al Hilal hapa alicheza objective football, direct football, akiwahofia Yanga, akiwa hajui kwamba Yanga imetetereka. Ya Gamondi ya moto ina historia nzuri. Kule Al Hilal kafunguka. Na Yanga kapata moja tu na baadaye kashikana ni jamaa, tusiwe wepesi hivyo. Tusikae huko. Kwa nini tunaamini sana vitu vya nje ya uwanja? Kwa sababu maisha yetu mengi ni fake.
Wanasema kauli za Ibenge zilimhukumu mwenyewe.
Maisha mengi tunayoyaishi ni fake. Ukiwa unaamini rushwa, maana yake wewe mshiriki wa rushwa. Ukiwa unaamini fitina, wewe ni mfitini. Ukiwa unaamini shiriki, wewe ni mwanga. Mimi siamini hizo mambo. Yanga wana uwezo wa kuwafunga Al Hilal Omdurman, hawana.
Uwezo wanao.
Sasa kwa Tabora United aliinunua kwa Yanga. Azam alinunua kwa Yanga. Zile bao 4 pia Azam aliuza kwa Yanga fainali ya Ngao ya Jamii. Mpira wa miguu huko hivyo bana. Tusiutafsiri kwenye mikono yetu wakati tuna type tu. No, no, no. Let's think. Fikiria, utazame mpira. Kule Al Hilal alikuwa bora kuliko alivyocheza hapa Benjamin. Yeah.
Sawa, Justin, tumulike sasa kwa namna ambavyo tunamalizia Simba lakini pia Young Africans. Simba unaona wapi michuano hii ya kimataifa mbele ya Fadlu Davids? Wameshafuzu tayari robo finali, wanadeni kutuletea kombe la Afrika hapa kwa upande wa shirikisho, ama pia wanatakiwa wavunje ule uteja wa kuishia robo finali?
Kwa mpango wa muda mfupi wakifika nusu sina deni na Fadlu. Kwa mpango wa muda mrefu nawatakia kila laheri, ikiwezekana na ubingwa ulete Tanzania. Fadlu anaitengeneza timu vizuri taratibu. Anakuambia kabisa mimi bado, lakini naweza kukupa kidogo. Anakupa kidogo. Objective direct, anapata matokeo. Unaona anachokitengeneza. So kwangu mimi naamini wapo pazuri, wanaelekea pazuri, na watakia kila laheri, na wanaweza Simba kufanya vizuri zaidi ya vile tunavyotaraji na tunavyoiona nje. Yes.
Kwa upande wa wananchi Young Africans wameanza vibaya, umeongelea hapo, lakini hivi sasa wamefanya comeback kubwa sana. Ni wakati sasa wa Young Africans kupewa maua yao mpaka hivi sasa, lakini pia maua yao tutawapa vizuri wakisha qualify kuelekea robo finali. Lakini
They are still best team in East Africa. Bado ni timu bora. Kuna timu nzuri na timu bora. Simba ni nzuri, ndio maana inaweza kuongoza ligi, ipo kwenye robo finali ya kombe la shirikisho, lakini unapozungumzia ubora tunazungumzia Yanga. Kwa sababu gani? Miaka 3 mfululizo bingwa wa ndani hapa, amedominate ngao za jamii, FA, ligi, na pia juzi tu hapa kwenye ngao ya jamii ya msimu huu amepiga wote wawili hao. Kwenye ligi yes akamkamata Simba naye akakamatwa na Azam. Kuna ile head to head between Yanga na Azam bado ina 50-50 kwenye ligi, lakini overall Yanga anaongoza dhidi ya Azam. So Yanga ana ubabe bado ndani, tunafahamu hilo, numbers don't lie. Yes, of course kwangu mimi ni kikosi ambacho ni hatari zaidi kwa Tanzania. Yes.
unaona wapi Young Africans hapo walipofikia, kama watafanikiwa kufuzu kuelekea robo finali? Wakishafuzu kuelekea robo finali, taswira ya mbele.
Wakifika robo atakayepangwa naye nitakwambia Yanga anafikia wapi.
Yani
Kwa sababu sijui anapangwa na nani na nione fomu yake huyo mtu sasa hivi.
kwa Ambayo imepanda mpaka hivi sasa, tunaweza tukawa nao matumaini kwa sababu tumeona mechi kubwa sana zile ya Mamelodi Sundowns na wakaweka upinzani mkubwa sana. Tunaweza tukawa na hao matumaini kwa upande wao sasa wakisha qualify.
Mimi nikuulize swali wewe na mtazamaji anayetazama kupitia Sanga TV.
Of course.
Mamelodi ya mwaka jana na Mamelodi ya mwaka huu ipi nzuri?
Of course ni ya mwaka jana.
Thank you very much. Unafuatilia mpira. Sasa hivi inasuasua sana. Na Yanga ya mwaka jana na Yanga ya mwaka huu ipi nzuri? So far.
Of course ni Yanga mwaka jana.
Kwa zote zitakuwa zitabidi zipambane. Kwa hapo ndo mtu ambaye anamuogopa dhidi ya Yanga ni Mamelodi. Wale wengine wote Yanga nidhamu yake ni kubwa, atawaheshimu, atawanyatia kwa ucho.
Kuna timu kama Orlando Pirates hivi sasa ambayo inakuja, inaweza ni timu ambayo kuizuia Young Africans.
Hawezi kumzuia Yanga bwana. Hawezi kumzuia Yanga. Hizo nchi hizo sasa hivi hizo Yanga na Simba hawaziwezi hizo. Yanga na Simba hatari bro. Kusanya wale nini umewataja?
Orlando Pirates.
Wale Orlando wale Pirates changanya na Mazembe afu waje na huku Yanga na Simba zichanganyike. Wanaweza kuwafunga? Nakuuliza ngoma yuko huku au Ucho? Ngoma na Ucho kati. Shabalala kule. Huku yao Kouassi Attohoula yuko kwenye moto.
Au Kibwana Shomari.
Kibwana hawezi kucheza mechi hiyo na wewe vipi bwana? Mcheza, taja swali lingine huko.
Bwana sasa Justin, tunataka tugusie kwanza, unipe maneno mawili ama matatu tumalizie. Kuna namna kitu gani kimeongezeka kwa upande wa wananchi Young Africans, lakini pia ulimtabiria makubwa kwa namna ambavyo amekuja, lakini watu matumaini hivi sasa walikuwa hawana naye, lakini hivi sasa matumaini yamekuwa makubwa sana. Maneno mawili ama matatu ya kocha Fadlu, ya kocha Ramovic mpaka hivi sasa. Justin Kessy.
Sisi ambao ni wadau wa mpira, tulio na imani, tusio na imani, tuendelee kutoa samahani kwa uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa wanavyoenda kutu prove wrong. Walimleta Nabi, hatukumwamini, akaonesha, akatudhalilisha hapa. Wakamleta Gamondi, tukaamini bado Gamondi ni koseo kubwa, Nabi alistahili kubaki. Gamondi akatuonyesha, tukamsahau Nabi. And now Ramovic, nani anakumbuka Gamondi?
Mpaka hivi sasa maneno ya Gamondi yamekwisha.
Hongera sana uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika chini ya Rais Mhandisi Hersi Said. Endelea kuwa hivyo kijana, endelea kupambana, endelea kuipambania tasnia yako, endelea kuamini karia yako ni hii mpira kwa sasa. Yesu na mengi unayafanya, taifa linaona, Afrika inaona, ndio maana ni mwenyekiti wa klabu zote barani nini Afrika.
Afrika.
Una ndoto kubwa najua, endelea kupambana. Yanga wanakuamini, Yanga wanaona wewe ndio njia yao. Ongeza juhudi, usibweteke, endelea kushirikiana na wenzio pale ambapo unabidi usimamie misimamo kama rais wa club, simamia pale. Kila laheri.
Sawa. Young Africans Simba tumemaliza mawili matatu hapa, tumalizie mjadala wetu. Justin, ni kama watu hizi taarifa wanazipotezea kwa sababu ni za klabu ndogo. Luis Jose Miquissone anatajwa kurudi Tanzania, lakini Bernard Morrison tayari yupo kule Mbeya. Kwa namna gani Ken Gold wanataka kujinusuru, lakini pia kwa namna gani mpira wetu wa Tanzania umekuwa klabu kama Ken Gold kuwarudisha wanyota ambao wakubwa wameshacheza hapa Tanzania, mtu kama Luis Jose Miquissone. Justin Kessy.
Karibuni Tanzania ni nzuri, wachezaji wa madaraja ya Simba na Yanga kuwaona Ken Gold, maana yake Tanzania ligi ni bora na ina thamani kwa sasa. Wachezaji wakubwa wa daraja ya Al Ahly, huyo mwingine amecheza Afrika Kusini, Kaizer sijui, si ndio? Kama nakosea Orlando, lakini zikatia moja hapo hapo, sawa. Lakini hapa hapo tena tumesikia tena mambo mengi tu kuhusiana na Ken Gold na kwingineko kote. Makambo huyo hapo yuko Tabora. Huyu Makambo alienda mpaka Horoya, klabu za Afrika kubwa tu kutoka Yanga kwa thamani kubwa. Inaonesha jinsi gani ligi yetu ina thamani. Tumewaona kina Miskiza huko waliendaga mpaka ligi daraja la kwanza, kina Tishishimbi wale, umeelewa vizuri, kina Jocelyn Tambwe Hamisi, si ndio? Hii yote inaonyesha kwamba jinsi gani ligi yetu ina thamani kwa sasa. Kwangu mimi, hongera kwa uongozi wa Ken Gold kuendelea kuimarisha kikosi chao, kuaminisha kwamba mchezaji yoyote anaweza kuchezea popote. Hongera kwa hao wachezaji pia kukubali, kwa sababu kwa ngazi zao kuwaleta kwenye klabu kama zile, maana yake ni kukubali. Hao ni professional. Wachezaji kama hao ni professional, wanaangalia thamani yao, wanaangalia fedha, wanaangalia ubora wa ufuatiliaji wa ligi. Ukiwa Tanzania unafuatiliwa, piga hizi timu kubwa, najua target zao zitakuwa ni hizo. Kwangu mimi, ukumbuke Shiza Ramadhani Kichuya alicheza mpaka Misri huko, lakini sasa hivi yuko wapi? Nadhani umenielewa. Yeah.
Luis Jose Miquissone, Bernard Morrison huenda ni majina ambayo tukayaona tena ligi kuu soka Tanzania bara. Justin, nikupe nafasi ya mwisho kuongea na mashabiki zako, lakini pia tumalize mjadala kwa siku ya leo kuelekea mechi za weekend hii.
Na nawapenda sana mashabiki wa soka nchini, najua hisia zao. Wasiwaumize viongozi wa soka, wasiwaumize wachezaji wao, wasiwaumize wanachama ambao ni wastaarabu. Tupende mpira, tupunguze hisia zisizokuwa na faida kwenye klabu zetu. Kuvunja kiti ni hasara, kuleta ugomvi ni hasara. Tupende mpira, tufurahie mpira. Yasiyotuhusu tuachane nayo. Tushabikie nini? Mpira. Unaona mimi hapa nachambua na kutoa maoni yangu kuhusiana na mpira. Sijasema una njaa, sijasema una stress, achana nazo hizo mambo. Dili na mpira. Dili na mpira. Punguzeni matusi. Na ile inashabihiza ndo hao wanaotukana kwenye mitandao.
Wale ambao wamevunja viti Justin.
Sasa pale si hamna mtandao. Hey, ndo wanaotukana wachezaji, wanaozomea wachezaji, wanaovunja viti. Yaani unaanzaje? Wewe Singano unaweza? Yaani unangoa kitu unarusha unapiga mtu.
Kama una akili timamu.
Unaanzaje? Au kumtukana mimi naanzaje tu Singano wewe fudenge hivi? Anaanzaje? Ndio huyo huyo. Huyo huyo. Mbona wapo mashabiki anakuambia bwana brother hapo umekosea, umetukosea, fanya hivi na hivi na hivi. Maoni yanaruhusiwa, si ndo comment. Lakini ukinitukana hamna comment ya kutukana. Yaani tusi wewe ni mshabiki kunuka. Nini ili kunuka ile ni sawa wengine wakati pale.
Kudenge sijui.
Mshabiki fudenge si ni I don't know, yani sio sahihi. Nawapenda sana lakini.
Bwana sawa, tumezungumza mengi sana na JUSTINE KESSY kuhusiana na yote ya kimichezo. Justin, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako.
Barikiwe sana Sanga, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, watu waendelee kusubscribe, wa share, wa comment, wa enjoy.
Shukrani.
Yeah.